Ridije rekera baza brado sotoka. Ili bridi shili barako pridi bidaro sopra.
Weza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Jara di barado zombre de cariata. Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa.
Diabakadaga rodizumbra de kabarado zombre de keshi. Receive your miracle now. Receive your miracle now.
Pokea uponyaji wako sasa.
Receive the touch of Jehovah now.
Pokea mguso wa Roho Mtakatifu sasa.
He remembers you in this service.
Anakukumbuka.
We bless you, Father. We bless you, Jesus.
Tunakubariki Yesu.
We honor you, God of God.
Tunakuheshimu Mungu.
We reverence you, mighty God.
Tunakuheshimu Mungu.
We reverence you, mighty God.
Tunakuheshimu Mungu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumpige makofi mazuri. Is in this place,
Yuko mahali hapa,
but you cannot see him by natural eyes.
lakini huwezi kumuona kwa macho ya kawaida.
You see him by the eyes of faith.
Unamuona kwa macho ya imani.
Faith has eyes.
Imani huwa ina macho.
I can see him.
Ninaweza kumuona
Is moving in this house.
akitembea katika nyumba hii,
Is visiting lives of men and women.
akitembelea maisha ya wababa na wamama.
When 2, 3 people gather, is there in their midst.
Popote wako wawili watatu, Bwana yuko katikati yao.
That hidaka. There is no doubt.
Hakuna mashaka, yuko hapa,
Is here. Is here.
yuko hapa.
Forget every troubles.
Sahau majaribu yote, sahau mambo uliyoyaacha nyumbani, sahau kukatishwa tamaa,
Forget what you left home. Forget the disappointments. Forget the tears for the whole week.
sahau machozi ya wiki nzima.
Focus your eyes on him.
Hebu macho yako yaweke kwake na utaishi kwa muujiza.
You will live with a miracle. He will touch you in Jesus' name.
Atakugusa katika jina la Yesu.
Tumongeza makofi mazuri. Okay. You are welcome in the presence.
Unakaribishwa katika uwepo katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Be seated in the presence of the Lord.
Keti katika uwepo wa Mungu.
Sit on your miracle seat.
Kalia kiti chako cha muujiza katika jina la Yesu.
In Jesus' name. We have had a great, incredible week
Tumekuwa na wiki nzuri sana
from Sunday
kuanzia Jumapili mpaka leo Jumapili.
and today is Sunday. Those are 8 complete days.
Hizo ni siku 8.
We've been under a great teaching
Tumekuwa katika mafundisho makuu
of who the Holy Spirit is,
ya kwamba Roho Mtakatifu ni nani,
what he comes to do
kile anachokuja kukifanya katika maisha yetu,
in our lives, how he changes destinies for our lives.
jinsi anavyobadilisha hatima kwa ajili ya maisha yetu.
From Sunday until now, we have not changed one message.
Kuanzia Jumapili mpaka sasa hatujabadilisha ujumbe.
Every message has been about the Holy Spirit.
Kila ujumbe ulikuwa ni wa Roho Mtakatifu.
We welcome those who have not been here.
Tunawakaribisha wale ambao hawakuweza kufika.
We pray that you divinely connect and hook in
Tunaomba kwamba uweze kujiunganisha hapo katika yale yaliyokuwa yanaendelea.
to what has been happening. And as we are talking about the anointing of destiny today,
Na tunapoongelea upako wa hatima,
I pray that you'll receive it,
ninaomba uweze kupokea, uweze kuingia katika hatima yako.
that you'll enter your destiny. Somebody say amen to that.
Mtu mmoja sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to honor the great woman of God,
Nataka nimheshimu mama mkuu wa Mungu, askofu wetu,
our bishop, full of the Spirit of Christ, full of the love of God,
akiwa amejaa Roho wa Mungu, akiwa amejaa upendo wa Mungu,
sacrificing for you,
kuweza kujitoa kwa ajili yako,
praying and releasing a life in the presence of God,
kuomba na kuachilia uhai kwenye maisha yenu ili muweze kuishi,
that you may live, that you may enter heaven.
ili muweze kwenda mbinguni.
Can we give her a mega clap offering?
Tunaweza tukampigia makofi.
She is your Elijah.
Yeye ni Eliya wako.
Can you say, I see my Elijah
Sema, ninamuona Eliya wangu
standing before me?
akisimama mbele yangu.
Tupige Yesu makofi mazuri.
When you have your Elijah,
Unapokuwa na Eliya wako utakuwa umeokoka.
you'll be saved. You'll escape death.
Utahepa mauti.
Those who have no Elijahs, when they get into trouble, they are drowned.
Wale ambao hawana Eliya wanapopatwa na majanga wanazama.
But for you, the reason you're still alive is that you have an Elijah.
Lakini wewe, sababu ya kwamba bado uko hai ni kwa sababu una Eliya.
Tupige Yesu makofi mazuri. Amen. And that is why you have survived everything you have survived.
Na ndio maana unavuka mavuko yote unayoyavuka,
Because the anointing of your Elijah
kwa sababu mafuta ya Eliya wako yanakufunika.
is covering you. Anybody who is not under a cover
Mtu yoyote ambaye anatembea chini ya ambaye hana mfuniko
can never escape the storms of life.
hawezi kukwepa gharika za maisha.
Praise the Lord. Always be under the cover of your pastor.
Bwana asifiwe. Unapokuwa chini ya mfuniko,
Be under the cover of your leader.
kuwa chini ya mfuniko wa viongozi wako,
You'll never miss it.
hautashindwa.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amina.
I want to honor God for all the ministers, the servants of God in this house
Nataka nimheshimu Mungu tu kwa ajili ya watumishi wote walioko ndani ya nyumba hii
who stand with our bishop
ambao wanasimama na askofu wetu
to bring this wonderful work to what God wants it to be.
ili kusababisha kazi hii iweze kufika mahali ilipofika.
From the top up to the last person, the usher who welcomes people in the house.
Kuanzia kiongozi wa juu mpaka yule wa chini kabisa, mpaka mashemasi wanaokaribisha watu kanisani.
I own respect the ushers too.
Mimi nawaheshimu sana mashemasi kwa sababu nilipookoka
Because when I got saved, so many years ago, in 1980 something,
miaka hiyo ya zamani, miaka ya 80,
when I entered church, nobody welcomed me.
nilipoingia kanisani hakuna mtu alinikaribisha.
By the time I was entering and nobody has said welcome,
Nilivyoingia na hakuna mtu hata ameniambia karibu.
I determined I'll never come back to this church.
Nikawa nimeshaamua kwamba kwenye hilo kanisa sirudi tena.
So after I got saved, I entered the first church.
Mashemasi mnasikia hiyo? Kwa hiyo nilipoingia kanisa la kwanza hakuna mtu, kulikuwa hakuna shemasi, hakuna aliyenikaribisha.
Nobody welcomed me. There was no usher. So I said, no, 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 no.
Nikasema hapa siwezi kukaa.
I went to another church.
Nikaenda kwenye kanisa lingine.
I met an usher outside,
Nikakutana na shemasi mlangoni
smiling, welcome, held my hand, brought me onto the door, gave me another usher.
akitabasamu, akaniambia karibu, akanishika mkono, akanileta mpaka mlangoni, akanipa tena, akanikabidhi kwa shemasi mwingine, na huyo shemasi mwingine akanichukua, akaniambia kiti chako ni hichi.
Another usher took me, and they said, this is your seat. Always. I said, this is my church.
Nikasema hili sasa ndo kanisa langu.
Even before I saw the preacher and what he does,
Hata kabla sijamwona mhubiri na anachokifanya atajua yeye.
ushers must be anointed so that when you give a smile, it heals the person even before the preacher.
Mashemasi lazima wawe na mafuta ili unapotabasamu uponye moyo wa mtu kabla hata hajaingia kanisani.
Can we give Jesus a clap of praise?
Mpatie Bwana Yesu makofi.
So we thank God for the ministers of this church.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wahudumu wote ndani ya hili kanisa.
I have 1 hour.
Nina lisali moja tuweze kulitumia vizuri.
Let's use it properly. 2 Kings chapter 2 from verse 1.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili, it has jumped, sorry, just a minute.
I'll tell you to stop. Amen.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sintakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa kwako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sintakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa?
Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya, haleluya,
Hallelujah. Najua, nyamazeni.
nyamazeni.
The people who hinder you
Wale watu ambao wanakuzuia,
to pursue the anointing of your destiny, to pursue,
watu ambao wanakuzuia usiweze kupata mafuta ya hatima yako
which is upon you, Elijah,
ambaye yako juu ya maisha yako,
silence them.
wanyamazishe.
This day,
Siku ya leo
we are silencing
tunawanyamazisha
everything that hinders you
kila kitu ambacho kinakuzuia usiweze kufikia,
to pursue, to run after
kung'ang'ana na kukimbizana na hatima yako, yale mafuta ya hatima yako.
the anointing of your destiny. There are so many people who die minus reaching their destiny.
Kuna watu wengi walikufa kabla ya kufika kwenye hatima zao.
Why?
Kwa nini?
They never pursued.
Kwa sababu hawakuweza kuikimbiza, hawakuweza kuikimbiza,
They never ran after. They never thought the anointing for their destiny.
hawakufikiri kwamba mafuta ya hatima yao leo.
Today, I am here to show you how you receive the anointing for your destiny.
Niko hapa kukuonyesha namna gani unaweza kupokea mafuta ya hatima yako.
Every woman and every man who will reach destiny
Kila mwanamke na kila mwanaume ambaye atafikia hatima
must recognize their Elijah.
ni lazima atambue Eliya wao ni nani.
If you have no Elijah,
Kama hauna Eliya, nataka nikuhakikishie
can I assure you, you are going to be among the crowd
utakuwekwa katika kusanyiko ambalo lilikufa bila kutimiza hatima.
that die without fulfilling their destiny. They normally say that at the graveyard
Huwa wanasema kwamba kule makaburini
is where great riches are.
ndipo kulikozikwa utajiri.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu watu walikufa wakiwa na ndoto zao kubwa, wakiwa na maono yao makubwa.
Because people died with great dreams, with great visions. They never accomplished the dreams.
Hawakuweza kutimiza maono yao, hawakuweza kutimiza ndoto zao, hawakuweza kutimiza makusudi yao, yale ambayo yalisababisha wazaliwe.
They never accomplished their vision. They never accomplished the purpose for which they were created. I thank God you are here today.
Ninamshukuru Mungu kwamba uko hapa leo.
I pray that you not be among the people
Ninaomba usiwe mmoja wa watu wale
that will go in the grave with dreams on your lives that were not manifested.
ambao utakwenda kaburini ukiwa na ndoto bado ziko ndani ambazo hazikutimia.
I pray for you that you not be among those who go in the grave with great purpose on your life, but you never fulfill.
Ninakuombea hautakuwekwa kati ya wale ambao walienda kaburini wakiwa na makusudi makuu kwenye maisha yao, lakini hawakuyatimiza.
These are so many people who go down.
Hawa ni watu wengi sana.
Why?
Kwa nini?
They have had no revelation
Walikuwa hawana ufunuo
how to enter their destiny.
jinsi ya kuingia kwenye hatima.
But today I am here to tell you a story about Elijah and Elisha.
Lakini leo niko hapa kukuambia hadithi ya Eliya na pamoja na Elisha.
The Bible has said, we have read, so we are no longer reading now because I want to preach to you today.
Biblia inasema, sasa hatusomi tena kwa sababu nataka leo nihubiri.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amina.
We have read the scriptures, and the Bible says that Elijah and Elisha are coming from Gilgal.
Tumeshasoma maandiko na Biblia inasema kwamba Eliya na Elisha walikuwa wametoka Gilgal.
In Uganda, we call it Giligali.
Wametoka Gilgal.
In English, Gilgal. I don't know how you call it. Gilgal.
Gilgal.
Praise the Lord.
Amen.
They are coming from Gilgal.
Wametoka Gilgal.
Gilgal is a place where reproach,
Gilgal ni mahali ambapo watu
aibu ishaondolewa.
aibu, aibu, aibu.
Reproach.
Kwamba aibu Galilaya maana yake ambapo aibu imeondolewa.
Gilgal means a place where reproach is rolled away. Maybe let's allow our bishop to read Joshua chapter 5 verse 7.
Sema Ayubu.
We are going to run after our time.
Joshua.
Somebody say amen. Joshua chapter 5, verse 9. And if you can be quick to put it on the screen, we can even read it from there. Praise the Lord. Joshua, you have said 7, I said 9. Joshua chapter 5, verse 9. Can you turn it?
Joshua sura ya 5 mstari wa 9.
And yes.
Neno la Bwana linatuambia,
Hallelujah.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgal hata hivi leo.
Somebody say amen. So God came to Joshua
Mungu alikuja kwa Joshua na akamwambia Joshua, leo
and he told Joshua, today, I have rolled away the reproach of Egypt from you.
nimeviringisha ile aibu iliyokuweko juu yako kutoka kwako.
And so the place was called Gilgal.
Kwa hiyo mahali pale pakaitwa Gilgal.
That means Gilgal means a place where reproach is rolled away.
Maana yake Gilgal, maana yake mahali ambapo aibu inaondolewa.
So Elijah and Elisha are coming from Gilgal, a place where reproach is rolled away.
Kwa hiyo Eliya na Elisha wametoka Gilgal, mahali ambapo aibu imevingirishwa na kutolewa.
And Elijah tells Elisha, stay here at Gilgal.
Na Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa Gilgal,
The Lord has sent me to Bethel.
Bwana amenituma mimi Bethel.
Do you know where we are going?
Unajua tunaenda wapi?
I want to take all of you
Ninataka niwachukue wote katika safari hii ya kutoka Gilgal na tuingie Betheli.
in this journey. From Gilgal, we are coming to Bethel. From Bethel, we enter Jericho.
Kutoka Betheli tuingie Yeriko.
From Jericho, we enter Jordan.
Kutoka Yeriko tuingie Jordan.
I will finish the preaching.
Alafu nitakuwa nimemaliza.
But I have to tell you all these 3, 4 places what they mean.
Lakini lazima nikwambie kwa habari ya hizi eneo yote zote nne zina maana gani.
And when we enter Jordan, you are receiving the anointing for your destiny.
Na tutakapoingia Jordan utakuwa umepokea upako wa hatima yako.
Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
So Elijah tells Elisha, stay here.
Kwa hiyo Eliya, kulikuwa kuna Elisha ambaye akaambia kaa hapa,
Hey, in the place where reproach is rolled away.
mahali ambapo aibu inavingirishwa, hapo ndio unapotakiwa kukaa.
That's where I should stay. And Elisha tells Elijah, as long as the Lord God lives, and as long as you live, I will not leave you.
Na Elisha akamwambia Eliya, ili mradi Mungu anaishi na imradi na wewe unaishi, sintakuacha.
If you are a good Elisha, never leave your Elijah.
Kama wewe ni Elisha mzuri, usimwache Eliya wako.
Wandikubye mu ngalo. You would clap your hands.
Tapiga makofi.
Woo! Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
Are you an Elisha?
Kama wewe ni Elisha
Do you want to receive the anointing for your destiny?
na unataka upokee mafuta ya hatima yako,
As long as your Elijah is alive, never leave your Elijah.
ili mradi Eliya wako yupo, usimwache Eliya wako nyuma.
When you stay with your Elijah, you will make it to your destiny.
Unapokaa na Eliya wako utafika kwenye hatima yako.
When you forsake your Elijah, you will die on the way.
Unapomwacha Eliya wako utakufa njiani.
I don't want you to die.
Na mimi sitaki ufe njiani.
I want you to receive the anointing for your destiny.
Ninataka upokee upako wa hatima yako.
I know what I'm talking about.
Ninajua ninazungumzia nini.
People die without reaching their destiny.
Watu walikufa bila kufika kwenye hatima zao.
The enemy was pursuing me to kill me even before I reached my destiny.
Kuna kitu ambacho nataka kuniua kabla sijafika kwenye hatima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But God saved me like he saved this boy.
Lakini Mungu aliniponya kama alivyomponya kijana wetu.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
When you are born for a purpose, God will take you from every trouble.
Unapokuwa umezaliwa kwa kusudi, Mungu atakupeleka kutoka katika kila tatizo, atakuponya.
He will save you. The reason the boy we have just prayed for, God saved you, is not a coincidence. You are born for a purpose.
Mungu
And I want you to soak yourself and receive the anointing of destiny.
Mungu sababu ya kukuponya kijana si kwamba tu amekuponya, lakini ana kusudi na wewe unatakiwa ujue kusudi hilo.
Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
I feel a fire inside me.
Na mimi ninasikia moto ndani yangu.
I feel an anointing inside me.
Ninaona nasikia upako ndani yangu.
I feel God wants to do something in this house.
Ninasikia Mungu anataka kufanya kitu katikati yetu.
So we are going to run so fast because there is something God wants to do.
Kwa hiyo tutakwenda kukimbia mbio kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya.
So you need to be sensitive now and connect in the Holy Ghost.
Kwa hiyo unatakiwa kuwekwa huru sasa na jiunganishe kwenye Roho Mtakatifu.
There is something the Holy Ghost is doing.
Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya.
You are the Elijah.
Na wewe ni Elia.
I mean, you are the Elisha.
Na wewe ni Elia.
Here is your Elijah.
Hapa ni Elia wako.
And the Bible is saying they are coming from Gilgal.
Na Biblia inasema walipokuwa wanatoka Gilgal.
Gilgal is a place where reproach is rolled away.
Gilgal ni mahali ambapo aibu inaondolewa.
Listen to me. When we come to Jesus, that is the Gilgal.
Nisikilize. Tunapokuja kwa Yesu, hapo ndio Gilgal.
That's where if you were a prostitute,
Hapo ni kama ulikuwa kahaba,
your reproach is rolled away.
ule ukahaba wako na aibu yake inaondolewa.
When you say, Jesus, come into my life, reproach is rolled away.
Unaposema Yesu njoo kwenye maisha yangu, ile aibu inaondolewa.
When you were a murderer and you give your life to Jesus, you are saved.
Wakati ulikuwa muuaji na unampa Yesu Kristo maisha, umeponywa, aibu imeondolewa.
Reproach is rolled away. If you were a witch doctor and you come to Jesus, you have come to Gilgal.
Kama ulikuwa ni mganga na umekuja kwa Yesu, umekuja kwa aibu inaondolewa, unakuwa kiumbe kipya.
Reproach is rolled away. Your new creation. Somebody, are you understanding me now?
Umenielewa natoka wapi?
But you don't remain at Gilgal.
Lakini hutakiwi kubaki hapo Gilgal.
Bishop, we have a problem.
Bishop, tuna tatizo.
The Church of Jesus,
Kanisa la Yesu,
many of them,
wengi wao
they have stayed at Gilgal.
wako bado wameketi Gilgal.
I pray today, I get you from Gilgal.
Ninaomba leo nikutoe hapo Gilgal.
Let's go together.
Hebu twende pamoja.
Let's go together.
Hebu twende pamoja.
People who stay at Gilgal,
Watu wanaobaki Gilgal
they become spiritual dwarfs.
wanakuwa dwarf, wale watu wafupi,
They don't grow. Have you ever seen somebody of 30 years but is like a baby? Those are what we call dwarfs.
wanakuwa mambilikimo.
Are you listening to me?
Unanisikiliza?
And they are the problem in the church.
Na hao ndio matatizo ndani ya kanisa.
When somebody comes to the Lord at Gilgal, he begins to grow, to grow.
Mtu anapokuja, anapokuja mtu kwenye kanisa Gilgal, alafu mchungaji anapomnyanyua yule mtu,
And then the bishop raises them up. Wale wamebaki Gilgali, they begin to complain.
wale mambilikimo wanaanza kulalamika,
Huyo askofu tunamjua.
huyu askofu mchungaji
Those ones are the complainers.
wao ndio wanao wenye manunguniko.
They are the murmurers.
Hao ndio wenye manunguniko.
They are the backbiters.
Hao ndio wasengenyaji.
They don't appreciate anything.
Hawafurahii chochote, hawakubaliani na chochote, na hawakui, wamebaki Gilgal.
They don't grow. They have stayed at Gilgal. Today, we want you to come from Gilgal.
Leo tunataka utoke Gilgal, lazima ukue.
You must grow. Somebody say, I'm coming from Gilgal.
Sema ninatoka Gilgal.
You must pursue the anointing for your destiny.
Ni lazima uweze kupata hayo mafuta ya hatima yako.
God called you for a purpose.
Mungu amekuita kwa kusudi, usibaki Gilgal.
Don't stay at Gilgal. That is the beginning place.
Hapo ni mahali pa kuanzia tu.
When you get saved, you don't stay at the place and you stay at that spiritual level.
Unapookoka haubaki mahali ulipoanzia, na unabaki kwenye level hiyo.
You can't pray.
Hauwezi kuomba, hauwezi kufunga.
You can't do anything. You only complain.
Wewe unanungunika tu.
You only murmur.
Wewe unakuwa wakati watu wanapoinuka unasema unaona
When they lift other people on ministry, you say, ah, don't you see? Maybe there is something between them.
labda kuna mahusiano katikati yao.
You are at Gilgal.
Wewe uko Gilgal.
Somebody knock on your neighbor.
Hebu mguse jirani yako, mwambie jirani yako, leo leo, hebu toka hapo Gilgal.
Tell your neighbor, today, today, get out of Gilgal. Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
Those are the people, when they stay at Gilgal, how much money?
Hao ni watu wanapobaki Gilgal.
I saw people put in 10,000, 10,000.
Nimeona watu wakiweka 10,000, 10,000.
Sasa hiyo hela inaenda wapi? Huyo mchungaji ni kwa hiyo anavaa hivyo. Wewe, you have stayed at Gilgal.
Wewe umebaki Gilgal.
Get out of your Gilgal.
Hebu toka kwenye Gilgal yako.
Somebody say, I'm coming out.
Mtu mmoja sema ninatoka.
I'm coming from Gilgal.
Sema ninatoka Gilgal.
I'm pursuing my destiny.
Ninakimbia naingia kwenye hatima.
I must enter my dream.
Na niingie kwenye ndoto Yangu.
I must fulfill my vision.
Lazima nifike kwenye maono yangu.
I am with you on this journey.
Na mimi niko na wewe kwenye safari hii.
Today, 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 you are coming out of Gilgal.
Leo, leo, leo ni lazima utoke Gilgal.
Somebody say, I'm coming out of Gilgal.
Mmoja sema ninatoka Gilgal.
I'm going to Bethel.
Ninakwenda Bethel.
And the Bible says, Elijah told Elisha, stay here.
Na Biblia inasema Eliya alimwambia Elisha, wewe baki hapo, mimi ninaenda Betheli.
I'm going to Bethel. Elisha said, as long as you live, I'm going together with you.
Elisha akamwambia, ili mradi unaishi, naenda na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Go with your Elijah.
Nenda na Eliya wako.
When Elijah says, we are building, go with your Elijah.
Pale Eliya anaposema tunajenga, nenda na Eliya wako.
When Elijah says, there is a seminar, go with your Elijah.
Eliya anaposema kuna semina, nenda na Eliya wako.
When Elijah says, we are praying and fasting, go with your Elijah.
Eliya anaposema tunafunga, hebu nenda naye.
When Elijah says, there is a wedding, stay with your Elijah.
Eliya anaposema kuna harusi, nenda na Eliya wako, tembea naye.
Move with your Elijah. This is the way to receive the anointing for your destiny.
Hiyo ndio njia ya kupokea upako wa hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, we have a .com generation.
Leo tuna .com generation.
Sisi zote tuko wana wa Mungu. Hakuna mkuu. Wewe. God himself ordained leadership.
Mungu ndio aliyeweka uongozi.
That's why he's called the God of Abraham.
Na ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahim.
He follows lineage. He follows authority.
Ameweka mamlaka.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, he made families.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
He made leaders.
Aliweka familia na akaweka uongozi.
Are you together with me?
Tuko pamoja.
The .com generation is spoiling you.
Ile .com generation inakuharibu.
We are the same.
Tuko sawa.
Me, I can't obey.
Mimi siwezi kutii.
Rebellion will kill you.
Kiburi kitakuua.
Are you there with me?
Tuko pamoja?
I know a few people are saying amen.
Watu wachache tu wanasema amina.
They are saying this pastor.
Wanasema huyu mchungaji.
Sisi hatutaki pastor kama huyo. Tunataka ule anasema pokea muujiza. Unatoka kaburini yako. Bali walikuzika lini? Walikuzika lini sasa unatoka kaburini? Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
I am here to declare you have a destiny.
Niko hapa kukutangazia. Wewe una hatima.
You have a future.
Wewe una hatima.
You should not stay at Gilgal.
Hautakiwi kubaki Gilgal.
Take a step.
Ni lazima uchukue hatua. Ni lazima ukue.
Grow. Tell somebody, grow.
Mtu mmoja kuwa.
Grow. Come out of childish mindset.
Mwambie kuwa.
Come out of your childish mindset.
Toka kwenye akili ya kitoto, anza kukua katika roho.
Begin to grow in the spirit. Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
We are coming from Gilgal.
Tumetoka Gilgal.
Our Elijah is going to Bethel.
Eliya wetu anakwenda Betheli.
What is Bethel?
Betheli ni nini?
It means the house of God.
Maana yake ni nyumba ya Mungu.
Now Elijah is going to the house of God.
Sasa Eliya ametoka kwenye nyumba ya Mungu.
Alafu wewe unasema mimi nabaki nyumbani. Sisikii. Unatembea kwa kusikia.
Hatutembei kwa hisia. Eliya anakuambia Eliya ameingia kwenye nyumba ya Mungu, anasema mimi sijisikii. Huwezi kutembea kwa hisia.
Do you see yourself?
Unajiangalia mwenyewe, unajitathmini.
That's why you are suffering.
Na ndio maana unapata shida.
That's why you are complaining.
Na ndio maana unanungunika.
That's why you are in pain.
Na ndio maana uko kwenye maumivu.
The Bible said, and God told Joshua,
Biblia inasema, na Mungu akamwambia, siku hii nimetoa aibu yako.
this day I've rolled away the reproach of Egypt.
Alimwambia Joshua.
When is God telling Joshua?
Alipokuwa anamwambia Joshua,
After all the generation of those who came from Egypt have died,
baada ya vizazi vyote walivyotoka Misri walipokufa, walifia wapi?
where did they die? In the wilderness.
Walifia nyikani.
Why did they die in the wilderness?
Kwa nini walifia nyikani?
They were rebellious.
Walikuwa
Rebellious.
walikuwa ni waasi, hawatii.
Disobedient. Are you together with me?
Tuko pamoja.
They complained over what God was doing.
Walinungunika katika vile vitu ambavyo Bwana alikuwa anavifanya.
God Delivered them from Egypt,
Mungu aliwatoa Misri,
but they remained with Egypt in their mind.
lakini wakawa wamebakia na hizo nzige huko kwenye akili yao.
They came out of Egypt
Walitoka huko Misri
and they are going to the promised land.
na wanaenda kwenye nchi ya ahadi, na Mungu amewaambia ninawapa nchi.
And God told them, I'm giving you a land. Actually, he didn't say I'm giving. He said, I've given you a land that flows with milk and honey.
Anasema nimewapa nchi iliyojaa na maziwa na asali.
So God had given them.
Mungu tayari alikwisha wapa.
God doesn't lie.
Mungu sio anasema uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
But listen what happened.
Lakini sikia kilichotokea.
Because of their rebellion, they came out of Egypt, but they stayed with Egypt in their mind.
Kwa sababu ya uasi walitoka Misri, lakini wakabaki na Misri ndani ya akili yao.
Today, you must come out of Egypt.
Leo ni lazima utoke huko Misri, lazima udharau huko Misri, na hiyo ni dunia.
You must allow Egypt. Egypt stands for the world. Hallelujah.
Haleluya.
Let Egypt come out of your mind.
Wacha hiyo Misri itoke kwenye akili yako.
But the reason they died there, the Bible says God has given them the land, but they never inherited the land.
Kwa sababu ya wao walifia huko, Biblia inasema Mungu amewapa nchi, lakini hawakuweza kuirithi hiyo nchi.
They died in the wilderness, suffering, in chronic struggling, and in pain.
Walikufa nyikani. Walikufa nyikani wakiwa na tabu nyingi na wakiwa na maumivu mengi.
God is the one who was, He is, is to be.
Mungu ndiye aliyekuwa, ndiyo na atakayekuwa.
Today we have Christians who are in the wilderness.
Leo tuna Wakristo ambao wako nyikani.
Why?
Kwa nini hawawezi kufikia hatima?
They can't reach destiny. The problem, rebellion.
Tatizo ni uasi.
They came out of Egypt, but they came with Egypt in their mind.
Wametoka Misri, lakini walitoka na Misri kwenye akili zao.
As long as you have Egypt in your mind, what am I saying?
Ili mradi una Misri kwenye akili yako,
As long as you have the world in your mind,
ili mradi kuna maanisha nini? Ili mradi dunia bado iko kwenye akili yako, utabaki ukizunguka mahali hapo.
you will stay rotating in the wilderness. Today, in the name of Jesus, may you get Egypt out of the mind.
Leo katika jina la Yesu, katoe dunia kwenye akili yako.
Get Egypt out of the mind.
Hebu toa hiyo dunia kwenye akili yako.
You are the Elisha of God.
Wewe ndio Elisha.
Elisha, he was in the field.
Na Elisha alikuwa kwenye shamba,
He had 12 yokes of oxen.
alikuwa na zile nira za kuvunia, alikuwa ni mtu tajiri miaka hiyo.
He was a rich man. Those years, if somebody had 12 yokes of oxen, he was a rich man.
Kama mtu angekuwa ana dume 12, mtu huyo ni tajiri.
But all of a sudden, he sees Elijah.
Lakini ghafla akamwona Eliya.
During those years, the prophets used to put on a hairy garment.
Katika miaka hiyo wale manabii walikuwa wanavaa vazi lenye nywele.
So when you see somebody coming with a hairy garment, you know he's a prophet.
Kwa hiyo ukimwona mtu amevaa vazi la ngozi, unajua huyo ni nabii.
Then when Elijah reached, he threw the garment on Elisha.
Eliya alipofika akarusha ile vazi kwa Elisha, na lile vazi lilijaa upako.
The garment was full of anointing. Elisha thought he was a rich man.
Elisha alifikiria ni tajiri.
When the mantle reached him, he knew God has called me.
Ile manto ilipomfikia akajua Bwana amemuita.
But listen what happened.
Lakini angalia kilichotokea.
When the mantle reached Elijah, the mantle drew Elisha.
Ule upako uliposhuka juu yake, ule upako ukamvuta Elisha.
I prophesy
Nami ninatabiri kwako, ule upako wa Bwana
the anointing of the Lord is gonna draw whatever you need.
utakuvuta unachokihitaji.
I pray today you receive it.
Ninasema tokea, ninaomba ukapokee.
I pray today you receive it. Because when you have the anointing, it will draw right people.
Sababu unapokuwa na upako lazima utavuta watu sahihi kwenye maisha yako.
It will draw people of increase.
Utavuta watu wa ongezeko.
Some of you, you have what it takes to be a billionaire.
Wengine unacho kile cha kukusaidia kuwa bilionea, lakini unachohitaji ni watu sahihi.
But all you lack are right people. Today, may you receive the anointing.
Leo pokea upako huo, na upako huo utavuta watu sahihi kwenye maisha yako.
And the anointing will draw right people. The anointing draws. The anointing draws. May you receive the anointing.
Maana upako na mafuta huvuta.
May the anointing draw.
Pokea mafuta, pokea upako, na upako huo ukavute baraka zako.
Let the anointing draw your blessing. Let the anointing draw good people.
Mafuta hayo yavute watu sahihi.
Let the anointing draw wealth and money.
Acha mafuta, Yavute fedha.
Hallelujah.
Haleluya.
The anointing draws.
Upako unavuta.
So the anointing drew Elisha.
Kwa hiyo upako ulimvuta Elisha.
But Elisha knew that if I'm to partake that anointing,
Lakini Elisha alijua kama ninataka niingie kwenye upako huu, lazima niue vitu vyote ambavyo viko kwenye akili yangu.
I must kill everything out of my mind. And he came to Elijah.
Akaenda kwa Eliya
Allow me go say bye to my daddy and to my mommy.
akasema, niache niende nikamwambie baba yangu na mama yangu kwa heri.
And Elijah said, what have I done?
Eliya akamwambia, kwani mimi nimefanya nini?
You are free.
Wewe uko huru.
When you carry the anointing, you don't need many words.
Unapobeba mafuta huhitaji maneno mengi.
The anointing will draw.
Mafuta yanavuta.
Somebody said the anointing is resting on my life, and it is going to draw everything I need.
Sema mafuta yanavuta. Sema mafuta yanavuta watu kwenye maisha yako. Na mafuta yanavuta vitu vyote unavyohitaji.
It is drawing the blessing.
Yanaenda kunibariki.
It is drawing the job you need.
Yanakwenda kuita kazi.
It's drawing the promotion you need.
Yanaenda kuita wewe promotion yako kazini.
Somebody who came here, you need promotion.
Kuna mtu yuko hapo anahitaji tu kupandishwa cheo.
The anointing is drawing promotion.
Mafuta yanakwenda kukupandisha cheo.
The anointing is drawing wealth.
Mafuta yanakwenda kukupandisha cheo.
The anointing is drawing money.
Mafuta yanavuta fedha.
Somebody say, I receive.
Mmoja sema napokea.
I wish there is somebody who knows how to receive.
Natamani kungekuwa na mtu anayejua kupokea.
You receive by faith.
Unapokea kwa imani kwa kusema amina.
You are so many people for me to lay hands on you.
Mko watu wengi. Mimi siwezi kumwekea kila mtu mkono, lakini hata kama uko kule mwisho kabisa bado unaweza kupokea, maana upako uko hapa.
But even when you're at the last place, you can receive before these people. Receive the anointing for your destiny.
Ninasema pokea upako, pokea mafuta ya hatima yako.
You have a destiny.
Una hatima, pokea mafuta kwa imani.
Receive by faith. But listen to me.
Lakini nisikilize, kabla sijaanza kufurahi, ninataka nikuonyeshe kitu.
Before I get excited, I need to show you something. Elisha made sure that he kills things out of his mind
Elisha alihakikisha ameua vitu ambavyo vimetawala ufahamu wake, ambavyo vitakuwa vinamvuta nyuma.
that would pull him back. And there are people here.
Na kuna watu hapa
Every day you go to look for the anointing.
kila siku unaenda kutafuta upako wako, unaomba,
You fast, you pray, you are in the seminar, you receive, you receive.
unapokea, unapokea, alafu unakuvuta tena nyuma.
Then you are drawn. Do you know why?
Unajua kwa nini?
There are things you have allowed.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo umeviruhusu kwenye akili yako.
Egypt is still in your mind. Today, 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 get Egypt out of your mind.
Leo, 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 hebu vitoe kwenye akili yako, hebu vitoe kwenye ufahamu wako,
Get sin out of your mind. Get jealousy out of your mind.
hebu toa wivu kwenye akili yako, hebu toa husuda,
Get envy out of your mind. Get nude photos from your phone.
toa hizo picha za matusi kwenye simu yako, hizo picha za uchi ziondoe kwenye simu yako, kwa sababu unapotafuta upako, hivyo vitu vinakurudisha nyuma, vinakuvuta nyuma.
Get out those evil videos. Get them out of your mind. Because when you are pursuing the anointing, those things, if they are in your mind, they will draw you back. But today, in the name of Jesus, I draw you by the Holy Ghost out of Jericho, out of Gilgal.
Lakini leo kwa jina la Yesu ninakurudisha kwa Roho Mtakatifu kutoka huko Yeriko, ninakuleta pamoja na kupeleka Jordan.
I am taking you together with me to Jordan. Somebody say amen.
Mmoja sema amina.
Somebody say, I'm deleting now.
Sema nafuta.
Now I'm deleting now everything in my mind that hinders me to pursue the anointing for my destiny.
Sema nafuta vitu vyote kwenye akili yangu ambavyo vinanizuia nisiweze kupokea mafuta ya hatima yangu.
Say amen to that.
Sema amen kwa ajili ya hilo.
Now let's go on the journey.
Sasa tuende kwenye hiyo safari.
So they are coming from Gilgal.
Tumetoka Gilgal, wamefika Betheli.
They come to Bethel. Bethel means the house of God.
Betheli maana yake nyumba ya Mungu.
Jacob was on the journey.
Yakobo alikuwa kwenye safari, alikuwa anamkimbia Esau, akafika mahali
He was running from Esau. And he came to a place. It was called Luzi.
hapo palikuwa anaitwa Luze, na usiku ulikuwa umefika.
And the night was coming. So the place was full of stones.
Kwa hiyo mahali hapo palijaa mawe, ilikuwa ni mahali pamejaa mawe.
It was a stony place. And he got a stone for a pillow on that hard stone.
Akachukua mto ili aweze kulala kwenye hilo jiwe.
The Bible says, even when he's lying on that stone, it is a hard stone.
Biblia ikasema alipolala kwenye lile jiwe, lilikuwa jiwe gumu.
That is a hard life.
Hiyo ni maisha magumu, lakini Biblia akaota.
But the Bible says he dreamt. I pray for you, even if you are in hard situations, you are in hard conditions, continue to dream.
Ninaomba hata kama uko kwenye hali ngumu, uko kwenye hali ngumu, endelea kuota, kwa maana hapo Betheli ni mahali pa kuota.
Because at Bethel, it is the place of dreaming. You are going through a lot.
Unapita mengi,
You are
Magumu mengi, unapitia maumivu.
You are going through pain. Don't give up on your dream.
Usikate tamaa kwenye ndoto yako, endelea kuota, maana unakwenda kufika katika hatima yako.
Continue to dream, because you're going to reach your destiny. Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amina.
So Jacob dreamt ladders to the heavens, angels ascending and descending.
Yakobo aliota ngazi na malaika wakipanda na kushuka.
He had an experience.
Alikutana na experience, alikutana na Mungu na akasema mahali hapa.
He had an encounter. And he said, this is Bethel. So today, we have left Gilgal.
Nami ninasema tumetoka Gilgal, tumeingia Betheli, maana yake nyumba ya Bwana.
We have come to Bethel, which means the house of God. But at the house of God, there we dream.
Na katika nyumba ya Bwana kwa tunaota.
Continue to dream.
Endelea kuota.
I know you have resistance.
Ninajua kuna vizuizi, ninajua una vita, lakini endelea kuota ndoto zako.
I know you have battles. Continue to dream. Don't give up on your dream.
Usikate tamaa na ndoto zako, endelea kuota.
You are gonna make it in life. You are gonna succeed in life.
Utakwenda kufanikiwa, utakwenda kushinda, unakuwa tajiri.
You are gonna be promoted in life. You are becoming a rich woman and a rich man. Hold on to your vision, even in the hardest times.
Endelea kushikilia maono, hata kama uko kwenye kipindi kigumu.
That is Bethel.
Hapo ni Betheli.
But listen to this.
Lakini nisikilize, hapo Betheli
At Bethel, we meet discouragers.
tunakutana na wakatisha tamaa.
Remember, Bethel means the house of God.
Kumbuka Betheli ni nyumba ya Bwana.
In the house of God, we meet discouragers.
Ndani ya nyumba ya Bwana tunakutana na wakatisha tamaa.
You come to sing,
Unatakiwa uimbe, unataka kuimba,
wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Then after you sing,
na baada ya kuimba
somebody says, but
mtu anasema lakini
you sang like a frog.
umeimba kama chura.
Can I advise you?
Naweza nikakushauri,
Leave the altar.
hebu acha hiyo madhabahu.
Stay in prayer because you can't do it. You know, even the pastor, when I looked at the pastor, she was looking at you like this. I believe even she was discouraged.
Hata nilipomwangalia mchungaji aliniangalia, naona kama alikata tamaa.
Those are lies.
Huo ni uongo.
It is at Bethel where you reach and meet discouragers,
Kama unapokuwa Betheli, unapokutana na wakatisha tamaa, wale ambao ni waua hatima, wanaua hatima yako, wanyamazishe, waambie nyamaza, waambie nyamaza.
destiny killers. They kill your destiny. Silence them. Somebody say, I'm silencing. I'm silencing every voice that hinders me to go to my destiny.
Ninanyamazisha kila sauti inayenizuia mimi nisiingie kwenye hatima yangu.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amina, sema amen.
Somebody say amen. At the house of God is where you meet discouragers, destiny killers.
Kwenye nyumba ya Bwana unapokutana na hawa wakatisha tamaa, hawa wanaua hatima.
Wewe kila Jumapili nakuona unaenda na hela, unaenda na hela. Kwa nini kila Jumapili you give?
Yaani kwa nini wewe kila siku na kila saa tu unatoa sadaka?
I sympathize with you.
Ninakuonea huruma.
Your business will go down.
Biashara yako itashuka.
These things you need to be wise.
Hivi vitu unatakiwa na hekima.
Those are destiny killers.
Hao ni waua hatima.
Silence them.
Wanyamazishe wale wanaokuambia umetoka mbali.
They are those who tell you, you come from far. There are hundreds of churches.
Kuna makanisa mengi huko.
Why do you go to the church of Bishop Jennifer?
Mpaka ni kwa nini mpaka uende kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Jennifer?
Is she the only pastor?
Kwani yeye ndo mchungaji peke yake?
Those are destiny killers.
Hao ni waua hatima.
Silence them.
Wanyamazishe.
Lift up your hand.
Nyanyua mikono yako.
Say, I am silencing every destiny killer.
Sema ninawanyamazisha.
I am silencing every discourager.
Ninanyamazisha kila waua hatima. Sema ninawanyamazisha kila wanaokatisha tamaa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are going to inherit.
Unakwenda kurithi, unakwenda kumiliki, unakwenda kuinuka, unaingia kwenye hatima yako, unapokea muujiza wako, unapokea uponyaji wako, kwa sababu umekuja kwenye nyumba ya Bwana, mahali ambapo Eliya wako yupo.
You are going to possess. You are going to be promoted. You are going to your destiny. You are receiving your miracle. You are receiving your healing because you have come to the house of God where your Elijah is. I decree by the Holy Ghost, the Lord is raising you, is raising men and women to your destiny.
Nami natangaza kwa Roho Mtakatifu, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua, anakuingiza kwenye hatima yako.
I see you rising.
Ninakuona ukiinuka, ninatabiri unakwenda kuinuka kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine.
I prophesy there is a rising from one level to a higher level. I prophesy
Kwenda
Somebody say, I'm shining.
Mtu mmoja sema
I'm shining because the anointing is coming on my life.
ninang'aa maana upako unashuka juu ya maisha yangu.
May you receive the anointing.
Pokea upako wako, pokea mafuta yako katika jina la Yesu.
May you receive the anointing. In the name of Jesus. At the house of God is where we have an experience.
Katika nyumba ya Bwana ni mahali ambapo tunapitia shule.
At the house of God is where we receive the presence of God.
Kwenye nyumba ya Bwana ndipo tunapopokea uwepo wa Bwana.
At the house of God, may God anoint you.
Katika nyumba ya Bwana anakutia mafuta.
At the house of God is where fullness of joy.
Kwenye nyumba ya Bwana ni mahali ambapo kuna utimilifu wa furaha.
Receive joy, joy, joy.
Pokea furaha, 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 furaha.
Joy, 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 joy.
Furaha, furaha, furaha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
May the joy of your salvation come in your life.
Furaha ya Bwana ishuke juu yako. Furaha ya wokovu ishuke juu yako.
You have come to Bethel.
Furaha ya wokovu ishuke juu yako.
You have come to Bethel.
Uko Betheli.
You are gonna make it.
Uko Betheli.
Rejoice in the presence.
Pokea
Enjoy the presence.
furahia uwepo.
Enjoy the presence.
Furahia uwepo.
At Bethel, we enjoy the presence of God.
Betheli. Kule Betheli tunafurahia uwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
At Bethel, we have a divine encounter.
Kule Betheli tunakutana na Mungu.
Oh, I love that. I love every time I have a divine encounter with God, I begin to rejoice.
Ninapenda hiyo. Kila ninapokutana na Mungu ninaanza kufurahia.
You are gonna rejoice.
Unakwenda kufurahia.
You are gonna dance.
Unakwenda kucheza.
Somebody say, I'm dancing.
Mmoja sema ninacheza.
I'm dancing in the spirit because of my victory.
Sema ninacheza katika roho kwa sababu ya ushindi wangu.
For the anointing is bringing you victory.
Kwa sababu upako unakwenda kukuletea ushindi.
Receive your victory.
Pokea ushindi wako.
Receive your victory.
Pokea ushindi wako.
Receive your success.
Pokea ushindi wako.
In the name of Jesus.
Pokea mafanikio yako.
Somebody say, I receive.
Yes! I receive. Hallelujah.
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 And the sons of the prophets
Na wale wana manabii
at Bethel.
pale Betheli,
Those are the guys you meet there
hao ndio unakutana nao huko kwenye nyumba ya Bwana.
in the house of God. Wewe, Elisha, kwa nini unamfuata huyo Elijah? Hujajua? Kweli kweli hujajua? Sasa tunakwambia hii ni siri, usimwambie, alafu anaondolewa. Kwa nini unamfuata huyo? Discouragers,
Hao ni wakatisha tamaa,
destiny killers.
waua hatima.
Be sensitive with the people who talk to you. Against your pastor.
Uwe makini na watu ambao unaongea nao, ambao wanaenda kinyume na viongozi wako.
Against your pastor. Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
They are destiny killers.
Hao ni waua hatima, wanaua hatima yako.
You may not know.
Unaweza usijue leo, lakini wanakuzuia usifikie hatima yako.
They are hindering you to reach destiny. They want you to die fighting, not wanting to go.
Wanataka wewe ufe. Wanataka ufe tu ukiwa unapigana,
Because you never fulfilled your destiny.
kwa sababu hujatimiza hatima yako.
But listen to this.
Lakini sikiliza hili, Elisha alikuwa anajua anaelekea wapi.
Elisha was focused. Stay focused on the goal to achieve.
Macho yake yalikuwa mahali anapoangalia hayatoi.
Somebody say amen.
Sema amina.
Number two, Elisha was determined.
Namba 2, Elisha alikuwa amekusudia
Have the spirit of determination.
kuwa na roho ya kukusudia.
Number four, Elisha submitted under Elijah.
Elisha alikuwa chini ya mamlaka.
Submit under your Elijah.
Hebu kuwa chini ya mamlaka.
Number five, Elisha served Elijah.
Namba 5, Elisha alimtumikia Elisha.
The Bible says, it is him who washed the hands of Elijah.
Biblia inasema yeye ndio alikuwa anaosha mikono ya Eliya.
Wash the hands of your Elijah.
Osha mikono ya Eliya wako.
You are saying, what? I'm talking spiritually.
Ninazungumza kiroho.
Somebody say amen.
Sema amina.
Somebody say amen.
Sema amina.
Serve your Elijah.
Mtumikie Eliya wako.
You will not miss your anointing.
Hautapoteza upako wako
Give up this spirit of pride
kama ukiondoa tu kiburi
which has come in the .com generation.
ambacho ndo kiko kwenye kizazi cha leo.
Mi siwezi kukaa chini. You are going to miss it.
Utaipoteza.
It is your loss.
Ni hasara yako.
I'm teaching you the Bible.
Ninakufundisha Biblia.
The things you are following on social media, they are not the Bible.
Hivyo vitu unavyovifuatilia huko kwenye mitandao sio Biblia.
We are not the same.
Although we are all children of God, we are not the same.
Hata kama sisi wote ni wana wa Mungu, lakini hatufanani.
There are differences of anointing.
Kuna tofauti ya upako na kuna tofauti ya mafuta.
There are levels of anointing. There are people on their level of anointing, they are here. Another people here.
Kuna watu wako hapa, kuna wengine wako hapa, kuna wengine wako hapa na kuna wengine wako pale.
Another people here. Another people here. You need to pursue the anointing to the top.
Unatakiwa ufuatilie mafuta mpaka ufike pale juu.
And the Bible says, and Elijah tells Elisha, stay at Bethel.
Na Biblia inasema, na Eliya akamwambia Elisha, kaa hapo Betheli, ninakwenda Yeriko.
I'm going to Jericho. He said, I'm following you.
Akamwambia ninakufuata, tunaenda wote.
I'm focused.
Tunaenda wote, mimi siondoi macho yangu, nimekusudia, sitakukatia tamaa.
I'm determined. I'm never giving up. I know what I'm pursuing.
Ninajua ninachokifuata.
I was a rich man.
Nilikuwa tajiri, nilikuja kukufuata mpaka nipate, siwezi kupumzika.
I came to follow you. Until I get it, I will not rest. Do I have people like that in this house?
Nina watu wa namna hiyo ndani ya nyumba hii.
Give Jesus a clap offering.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Somebody give Jesus a clap offering.
Mtu mmoja pigia Bwana Yesu makofi.
I know those who love the dot-com pride, they don't love what I'm saying.
Ninajua wale ambao najua watu wa kizazi kipya wanaweza wasipende ninachokisema, lakini wacha tu nikwambie, wale ambao ni wanyenyekevu, wale wanaotaka kufikia hatima, kamata ninachoongea.
But let me tell you, those who are humble, those who need to reach destiny, catch what I'm talking about. Somebody say amen.
Mtu mmoja asema amina.
And they come to Jericho.
Na walipofika Yeriko, Yeriko ni nini?
What is Jericho? Jericho means a place of battle,
Yeriko maana yake mahali pa vita.
place of war.
Mahali pa vita.
Can I tell you a secret?
Wacha nikwambie siri, mtumishi wa Mungu,
Man of God, before you cross to Jordan, if you want, Jordan means the river of God.
kabla hujavuka Jordan, yaani Jordan maana yake ni mto wa Mungu.
Before you enter the river, and in the meantime we are about to reach the river.
Kabla hujaingia huo mto wa Mungu, na tuko karibia na huo mto, tuko hapo Yeriko.
We are now at Jericho. But I want to tell you, you are one step away to reaching the river.
Nataka nikwambie, uko hatua moja mbali kuingia kwenye hayo maji.
But listen what happens.
Lakini acha nikwambie, kabla haujafika mtoni, ule mto wa Mungu, ule mto wa muujiza, ule mto wa hatima yako, mto wa ushindi wako,
Before you reach the river of God, the river of your miracle, the river of your destiny, the river of your success, all of us, we pass by Jericho.
wote wote tutapita Yeriko.
Bishop, allow me to say it slowly.
Naomba mchungaji niruhusu niseme pole pole.
There are people here, you are at Jericho.
Kuna watu hapa uko Yeriko.
And do you know what you're saying?
Na unajua unasema nini?
Before I got saved, I never used to have these battles.
Kabla sijaokoka mimi sikuwa na hivi vita hivi.
But I've gotten these problems in when I'm born again.
Yaani nimepata matatizo wakati baada tu ya kuokoka.
When I'm a servant of God.
Wakati mimi nimeshakuwa mtumishi.
Did I make a wrong choice to be born again?
Je, nilikosea kuzaliwa mara ya pili?
Did I make a wrong choice to serve God?
Nilikosea kumtumikia Mungu?
Why all this suffering?
Kwa nini mateso yote haya?
Why all these problems?
Kwa nini matatizo yote haya?
Why all these battles?
Kwa nini vita vyote hivi?
I come with an answer.
Ninakuja na jibu.
You are at Jericho.
Uko Yeriko.
You have come a long way
Umetoka mbali kuweza kukata tamaa Yeriko.
to give up at Jericho. Hold on.
Endelea kushikilia.
I came to give an answer to somebody.
Nimekuja nikupe jibu mtu mmoja.
You are wondering why.
Unajiuliza kwa nini?
Why all these battles?
Kwa nini vita vyote hivi?
In your family battles, at the workplace battles, in the ministry battles, financial battles.
Ni vita kwenye familia, kwa kazini vita, hata kwenye huduma vita, hata kwenye uchumi vita.
I came to give you an answer.
Nimekuja nikupe jibu.
You are at Jericho because Jericho is a place of battle.
Wewe uko Yeriko, kwa sababu Jericho ni mahali pa vita.
Our God, before you enter your destiny, He will make you go through Jericho
Mungu wetu, kabla haujaingia kwenye hatima, atahakikisha unapita Jericho
so that you finish all your enemies.
ili uweze kuwashinda maadui wote.
Today and now, we are about to come out of Jericho.
Leo na sasa tunakwenda kutoka Jericho, tunakwenda kumuua adui, na tunaingia adui wa maisha yako, adui wa biashara yako, adui wa hatima yako, tunamuua sasa.
We are killing every enemy. Every enemy of your life. Every enemy of your marriage. Every enemy of your business. Every enemy of your destiny. We are killing them by the sword of the Lord. Somebody lift up one hand and say, I am killing my enemy.
Ninaua kwa upanga wa damu Yesu.
Say, I am killing my enemy.
Ninaua adui zako wote, adui zako wote,
I don't know your enemy, but destroy the enemy. Enemies of witchcraft, enemies of clerical spirits, enemies of your future, enemies of Your physical life, enemies in your marriage, enemies of sickness, enemies of disease.
adui wa uchawi, maadui wa uchawi, adui wa hatima Adui wa maisha yako, adui kwenye ndoa, adui wa magonjwa, adui wa magonjwa, sema moto, ninaua adui wa magonjwa, adui wa hatima, adui wa uchumi.
Say fire. We destroy fire. We release the fire to every enemy. Open up your mouth. Open up your mouth and tell the enemy, I now know I've been at Jericho, but today I am coming out of Jericho.
Fungua kinywa chako. Haya, simama, anza kuomba, simama, anza kusema na Bwana, anza kusema na Bwana, anza kusema leo ninatoka Yeriko.
I am going to Jordan.
Sema leo ninatoka Yeriko.
I'm going to Jordan.
Sema leo ninatoka Yeriko.
I finish my enemies. I finish my enemies.
Rapayantorobosaka, rabayantorobosika.
Somebody, you're finishing your enemy.
Ninaua maadui wote katika ulimwengu wa roho.
Every enemy of barrenness, every enemy of rejection, every enemy of misfortune, every enemy of failure, we conquer them.
Ninaua adui wa mawazo, ninaua adui wa mawazo, ninaua adui wa kukata tamaa, ninaua adui wa kuchoka, adui wa kurudi nyuma, adui wa magonjwa, katika jina la Yesu.
Endelea, endelea, endelea.
Endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Jehova, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Jehova.
You are finishing the enemy. You are finishing the devil. All the enemies that have engaged you in the battle at Jericho, we are conquering them by the power of God, by the power of God, by the power of God.
Rapayantorobosakarabayanda. Tunawashinda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu.
And the Bible said, and the Bible said, and the Bible said, now when they were at Jericho, the Bible said, a place of war, a place of battle, and then they are finishing in the name of Jesus.
Na Biblia inasema, na Biblia inasema, na Biblia inasema, walipokuwa Yeriko, Biblia inasema mahali pa vita, mahali pa vita, mahali pa vita, kwa jina la Yesu.
Listen what happens.
Sikiliza kinachotokea.
The Bible said, and they came out of Jericho.
Biblia inasema walitoka Yeriko.
I decree and declare, you have been one step away to your miracle, but you are entering.
Natangaza, ulikuwa hatua moja kuweza kuingia kwenye muujiza wako, na unaingia, unaingia Jordan, unaingia Jordan.
You are entering Jordan. You are entering Jordan. Somebody say, I'm entering Jordan, which means the river of God.
Mtu mmoja sema naingia Jordan, sema naingia Jordan, sema naingia Jordan. Maana yake ni mto wa Mungu.
I entering the river of your success, the river of your blessing, the river of your promotion, the river of your increase, the river of your prosperity.
Sema ninaingia kwenye mto wa Mungu. Sema ninaingia kwenye mto wa baraka, mto wa mafanikio, mto wa uponyaji, mto wa mafanikio.
You are entering now. You are coming to the Jordan of God.
Rapayantorobosaka, katika jina la Yesu.
And the Bible said, when they arrive at Jordan,
Na Biblia inasema walipofika Jordan,
Jordan was flooding.
Jordan
It is flooding with water.
ilikuwa imejaa maji.
Hallelujah.
Haleluya.
And Elijah stands by Jordan.
Na Eliya akasimama Jordan.
Today is when you are standing by your Jordan.
Leo umesimama kwenye hiyo Jordan,
You are standing prophetically.
umesimama kinabii, umesimama kwenye Jordan yako.
You are standing by your Jordan. Listen to me. And Elisha is watching Elijah.
Nisikilize. Na Eliya anamwangalia Elisha,
And Elijah puts off the coat.
akavua lile koti.
Somebody say amen.
Mtu akisema Eliya simama.
Elijah, go there. Elijah puts up the mantle.
Elisha amechukulia ile manto.
Listen to me.
Nisikilize.
There are mantles falling from heaven now.
Kuna upako ambao unatoka mbinguni sasa.
As I'm gonna throw this mantle, this is prophetic.
Nitakapotupa hii koti, hichi ni kinuni unabii, lakini ninaporusha hii manto
But when I throw the mantle, each of you to the last person, just receive by faith.
mpaka kule nyuma kabisa, pokea kwa imani, kwa sababu upako unashuka kutoka mbinguni.
Because mantles are falling from heaven. Some of the mantles, they are apostolic mantles.
Na upako mwingine ni upako wa kitume, upako mwingine ni upako wa kinabii, upako mwingine
Some of the mantles are prophetic mantles. Some of the mantles are mantles of millionaire, mantles of billionaire.
ni upako wa fedha, wa kuwa bilionea, wako iko hewani, iko katika ulimwengu wa roho.
They are in the space, in the realm of the spirit. Get ready.
Kuwa tayari.
And Elisha looked at Elijah.
Na Elisha akaangalia kwa Eliya, akaangalia ile manto, akaangalia
He got the mantle, and the flooding is happening. The river is flowing.
ule
The river is flowing.
upako ukimiminika.
And Elijah lifts the mantle.
Na Eliya akainua ile manto.
I prophesy, as I lift the mantle, you are receiving the mantle of your promotion.
Ninatabiri, ninanyanyua upako,
You are receiving the anointing of your healing.
ninaponyanyua ile roho, ukapokea upako, upako wa uponyaji, upako wa mafanikio, upako wa mafanikio, upako wa ukombozi, upako wa kunyanyuka, upako wa kupanda cheo katika jina la Yesu.
You are receiving the anointing of your deliverance. You are receiving the anointing of your promotion. You are receiving the anointing of international business in the name of Jesus.
Ukawe
said, Elijah lifted the mantle.
Na Biblia inasema Eliya akainua hilo joho, akainua hilo joho.
I see heaven open. Heaven has opened.
Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka.
Heaven is already open. This whole place, mantles are coming down. And the Bible says, Elijah threw the mantle.
Na Biblia inasema akatupa lile joho.
I prophesy, wherever you are, receive your mantle.
Ninatabiri popote ulipo, pokea upako wako, pokea upako wako, pokea upako wako.
Wherever you are, receive your mantle. For the mantle, when it was thrown, the river opened.
Rakayantorobosa rababayandorobosiriantarabayanda.
I prophesy, God is making a way where there is no way.
Ninatabiri, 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 mahali pasipo na njia panatengenezeka njia, mahali pasipo na njia panatengenezeka njia.
God is making a way where there is no way. The impossible is becoming possible. Receive, receive, receive.
Kisichowezekana kinawezekana.
Receive, receive. Receive by the power.
Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea.
Receive by the Holy Ghost. Receive by the anointing. Receive by the glory. Somebody receive. Receive your miracle. Pokea uponyaji.
Rakayantorobosa rababayanta.
Pokea ishara na miujiza. Pokea promotion. Pokea, pokea, pokea. Endelea kupokea kwa jina la Yesu Kristo. The power of God is moving now.
Nguvu ya Mungu iko hapa, nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapa.
The power of God is moving now. Receive by faith.
Nasema pokea kwa imani, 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 pokea kwa imani.
It is happening now. Receive the mantle. Receive the anointing. Receive the fire. Receive the anointing for your destiny. In the name of Jesus. And they begin to cross over. Somebody are crossing over. Somebody are crossing over.
Kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka.
You are crossing over. You are crossing over. Jordan has opened. You are crossing over from your pain to your freedom, from your sickness to your healing, from your poverty to your prosperity.
Rokobo sakarabayana rabayando robo sakarabayanta. Unavuka kutoka kwenye magonjwa, unavuka kutoka kwenye umaskini, unavuka kutoka kwenye mateso kwa upako wa Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu.
Receive, receive by the power of God. Somebody receive by the anointing of God. It is happening, it's happening. The glory of the Lord is moving over your life. The power of God is moving over your life. The fire of God is moving over your life. The anointing of God is moving over your life. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea muujiza wako, pokea promotion, pokea kibali. Mungu anakuinua, unaenda juu. Wale walikuwa wanakudharau watakuona umeshapanda, unapanda, unapanda kwa jina la Yesu, unapanda. Receive it.
Pokea.
Lift up your hand.
Nyanyua mikono yako, funga tu macho yako,
Close your eyes. Receive.
pokea,
It's moving over. It's anointing you. It's anointing of destiny. It's anointing you. It's the anointing of destiny. Receive it over your life.
pokea juu ya maisha yako, pokea juu ya maisha yako.
Take it over your life. The anointing of God. The anointing of God. It is changing you now.
Unakwenda kupokea.
Jesus. Jesus.
Yesu.
God has released an anointing in this house.
Mungu ameachilia mafuta kwenye nyumba yake.
Let me say these words after to you.
Wacha niseme maneno haya kwako.
The anointing you desire,
Mafuta unayoyatamani
you attract.
au upako unaotamani unakuja kwako.
It comes to you. Receive it.
Pokea,
Receive it.
pokea,
Receive it.
pokea.
Your desire, your hunger,
Matamanio yako na njaa yako na kiu yako na shauku yako ndio inayevuta huo upako.
your thirsty draws that anointing. The anointing you desire,
Upako unaotafuta
you attract.
unauvuta.
Receive it.
Pokea.
Your life will never be the same.
Maisha yako hayatakuwa kama kawaida.
Those who have been abusing you will see you high above them.
Wale ambao walikuwa wanakudharau watakuona ukipanda juu.
Those who are looking down on you,
Wale waliokuwa wanakutazama vibaya
they're about to call you mama, boss. They're going to call you names of honor.
wataanza kukuita majina, majina ya heshima.
You are bypassing those who went ahead of you. You are rising to your destiny by the Holy Ghost.
Yes, in the name of Jesus, somebody receive it. The Holy Ghost is where you are.
Mtu mmoja pokea.
The anointing is where you are.
Upako uko mahali uliko.
God is anointing you now.
Mungu anakupaka mafuta.
God is baptizing you now.
Mungu anakubatiza.
God is filling you now.
Mungu anakubatiza.
Receive.
Pokea.
Holy Spirit, thank you for anointing that woman.
Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa kumpaka mafuta mama yule.
Thank you for anointing that man.
Asante kwa kumpaka mafuta mwanaume yule.
Thank you for lifting that person to their destiny.
Asante kwa kumwinua mtu yule leo hatima yake.
But listen to this.
Lakini nisikilize,
Our time is far gone.
muda wetu umeenda.
But I tell you a secret.
Nataka nikwambie siri.
The anointing you sow seed into,
Mafuta ambayo unayapandia mbegu
you put a demand on it
unayasababisha yahusike kufanya kazi kwako.
to work for you. God has released a heavy anointing here.
Mungu ameachilia mafuta mahali hapa, iko ndani ya roho.
It is in the spirit. Now, this is the secret.
Sasa hii ni siri.
You are going to get a seed to sow into the anointing God has released.
Kamata mbegu yako ya kuweza kupanda kwenye mafuta haya.
It is already in this place.
Tayari yako mahali hapa, lakini mbegu yako
But your seed is putting a demand on that anointing to work for you.
inaenda kuhusika na huo upako kuweza kufanya kazi kwako.
Many of you were not here in the conference.
Wengi hawakuweko hapa katika wiki.
Get a seed
Hebu pachukua mbegu yako na useme, Bwana, mbegu mafuta uliyoachilia ndani ya nyumba, na mimi napanda mbegu yangu, ninaweka mbegu yangu ikanifanyie kazi.
and say, Lord, the anointing you have released in the house, I'm sowing my seed. I'm putting a demand. Let it work for me. Let it work for me.
Wacha ikanifanyie kazi.
Let me go to my destiny.
Wacha niingie kwenye hatima yangu.
Let me reach my future.
Wacha nifike hatima yangu.
Let me reach my dreams.
Niweze kufikia ndoto yangu.
Let me touch what God has for me in his hands.
Niweze kugusa kile ninachotakiwa kugusa, kile ambacho Mungu amekikusudia.
God is releasing it to you. So everybody, get a seed of faith.
Kila mmoja chukua mbegu yako ya imani.
And those who took envelopes,
Na wale ambao walikuja na bahasha kwenye semina, ile bahasha yako,
get your envelope. Because during the week there are those who took envelopes
kuna kama ulikuwa umechukua bahasha kwa ajili ya semina, kama ulikuwa umechukua bahasha kikapu kingine, na wewe ambaye haukuweko hapa,
to stand with the seminar. And even you who are not here, just get a seed. You don't put it, you don't need an envelope now. Our time is far gone. You just bring it here.
wewe leta tu kama umekuja na mbegu, kama umekuja na mbegu yako njoo nayo, utaweka bahasha yako upande huu.
In Jesus' name.
Na kama umekuja na mbegu yako kwa ajili ya ibada ya leo, kwa maana kila mbegu ni mbegu ndani ya mbegu yake yenyewe, utaweka kwenye kikapu hichi.
Just begin to come.
Basi tuokoe wakati, naomba usimame ulete mbegu yako ili tuweze kumalizia ibada.
Just begin to come.
Njoo na mbegu yako, njoo na mbegu yako.
In Jesus' name.
Kama umekuja na bahasha ya semina, unaweka upande huu.
In Jesus' name.
Kama unatoa mbegu, iweke upande huo hapo, na Mungu akubariki.
God bless you. God anoint you. God surprise you.
Wakati huo wengine wote tusimame, tuanze kulikabidhi wiki mbele za Bwana.
God work miracles for you. God bless your life. God bless your life.
Mungu abariki maisha yako. Mungu abariki maisha yako.
God bless your life. God bless your life.
Mungu abariki maisha yako.
In Jesus' mighty name.
Mungu abariki maisha yako.
God bless your life.
Mungu abariki maisha yako.
In Jesus' name.
Mungu abariki maisha yako.
God bless your life.
Mungu abariki maisha yako.
God bless your life.
Mungu abariki maisha yako.
You bring the envelopes and place them there.
Mungu abariki maisha yako. Mungu abariki maisha yako.
God bless your life.
Mungu abariki maisha yako.
God anoint your life. God bless your life.
Mungu ayabariki maisha yako.
God anoint your life.
Mungu abariki maisha yako.
God bless your life.
Mungu ayabariki maisha yako.
God anoint your life.
Mungu ayabariki maisha yako.
In Jesus' mighty name.
Mungu ayabariki maisha yako.
In Jesus' name.
Mungu ayabariki maisha yako.
In Jesus' mighty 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 name.
Mungu ayabariki maisha yako.
The power of God.
Mungu ayabariki maisha yako.
The power of God.
Mungu ayabariki maisha yako.
The power of God.
Mungu ayabariki maisha yako.
Work greatly. The anointing of God.
Mafuta ya Bwana yafanye kazi kwa ukuu katika jina la Yesu.
Work greatly. In Jesus' name. In Jesus' name.
Sasa kila mmoja simama.
God bless you.
Hebu likabidhi wiki la Bwana mbele za Bwana. Kumbuka maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi unatoka kwa Bwana. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Hebu mkabidhi Bwana wiki lako, vitu vyote unavyovifanya, safari utakazozipanda, magari utakayopanda, vyakula utakavyokula, kila kitu utakachokifanya wiki hii, business appointments ulizokuwa nazo, watu utakaokutana nao kikazi, unahitaji kibali kutoka kwa Bwana. Hebu zungumza na Bwana. Haleluya. Unaenda kijiweni kuuza jiwe, ukutane na watu sahihi, upate bei sahihi katika yale unayokwenda kuyafanya katika wiki hii. Mambo yote unayokwenda kuyafanya, kabla sijasema na Bwana, hebu wewe sema haleluya. Maana Biblia inasema utakusudia jambo moyoni mwako nalo litathibitika kwako, na nuru za uso wa Bwana zitaangazia njia zako. Hebu sema na Bwana vitu utakavyovifanya wiki hii. Labda kama hujui wiki hii unataka kufanya nini, unapanda magari, unapanda bodaboda, unapanda baskeli, unatembea barabarani. Haleluya. Vitu vyote, njia zako zote, Bwana anasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Njia zako zote ziweke kwa Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninainua kila mmoja aliyoko mahali hapa mbele zako Jehova, katika jina la Yesu, na mawazo aliyonayo na makusudio yake yote nayaleta mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninainua wafanyabiashara katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya maeneo yao ya kazi, ninaomba kibali, ninaomba wateja kutoka magharibi, wateja kutoka kaskazini, wateja kutoka kusini, wateja kutoka mashariki, wateja kutoka pande nne zote. Roho Mtakatifu, tunaachilia upepo wako, upepo ulioleta Kware ukalete wateja, wateja wa kununua, wateja wa kuleta baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, achilia kibali chako kwenye paji za nyuso za watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaleta safari zote, safari za ndege, safari za magari, safari za bodaboda, safari za haisi, safari za bajaji, katika jina la Yesu. Kila usafiri na uleta mbele zako, nikienda kinyume na roho za ajali, ninazifunga kwa minyororo ya moto, hazina mamlaka juu ya yoyote aliyoko mahali hapa, wala mtu wa malangoni mwake, katika jina la Yesu. Na kwenda kinyume na roho zote za magonjwa, ninazifunga kwa kamba za Roho Mtakatifu, kamba za moto. Ugonjwa hauna mamlaka juu ya nyumba ya yoyote aliyoko mahali hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nami kwa mamlaka ulionipa ninatangaza wiki hili ni wiki la baraka. Wiki hili ni wiki la mafanikio. Wiki hili ni wiki la kuinuka kiuchumi. Nenda na ukabarikiwe, nenda na ukafanikiwe katika yote uyafanyayo. Ukabarikiwe unapoingia, ukabarikiwe unapotoka, na chochote unachoweka mikono yako kikawe hai. Pokea upako wa uzima, pokea upako wa uhai, pokea upako wa kibali. Nenda na ukafanikiwe katika yote uyafanyayo. Pigia Bwana Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. I love you. Mwah. Tukutane kwenye semina jioni.